Acha niwaambie ukweli. Hii Kenya iko na shida sababu ya watu wangapi? Watu watatu.
Ongea kwa mada.
Mmoja wake niko kwa mada.
Wewe ongea. Iko hapo.
Mmoja wake ni William Samoei Ruto.
Iko kwa mada.
Wa pili ni Uhuru Muigai Kenyatta. Watatu ni Raila Amolo Odinga. Wananchi, wacha niwaambie, since independent majamaa wamekuwa wakiungana wakikula hii Kenya wakitudanganya hapa ati inclusive inclusive. Saa hii wametuletea broad based government ambayo iko na Uhuru Kenyatta, iko na Raila Odinga na iko na William Ruto. Nyinyi mnafaidika nini na broad based government? Mimi wacha niwaambie ukweli.
Ilikusaidia ukapewa 7,000 UDA.
Hii nchi yetu hii ya Kenya lazima tuhakikishe kuwa ya kwamba majamaa wa watatu waende nyumbani wote.
We ba. We.
Wachana hawa, wachana hawa.
Nyamazeni, wacha huyu jamaa ongee.
Hawa majamaa lazima waende nyumbani
Sasa tunaweza nyamaza ukisikiza vizuri.
Ken, kwanza wewe unaongeanga mbaya sana.
wote. Na mimi wacha niwaambie wananchi,
Sitajangi jina ya mtu.
Wacha huyu jamaa ongee.
mimi nimeona William Samoei Ruto akienda kule kupatana na mkora mwingine anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Huyu Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alituambia William Ruto ni mbaya, ati William Ruto hafai kupewa nafasi yoyote kuongoza hii nchi. Saa hii sababu Uhuru Kenyatta ni tapeli kama William Ruto, ati wanakuja kutuambia hapa ati sasa sisi twende nao vile wamesema.
Naona vijana wataenda saa hiyo.
Mimi nataka kuambia hapa ukweli, hawa majamaa watatu ambaye ni William Ruto na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tumechoka nao, na watatuletea tena hii ujinga wa 2027.
Safaricom
Wewe ukifuata Uhuru Kenyatta na bado unaishi kwa nyumba ya mabati, wewe ni mjinga na wewe ni ng'ombe. Wewe ukifuata William Samoei Ruto, wewe ukifuata William Samoei Ruto na William Samoei Ruto anaishi State House, wewe unaishi Kibera, hata mwizi akikuja na kuambia fungua ama nirarue nyumba ya mabati,
Kweli sina kiongozi.
Yeye ako na pikipiki.
wewe unafuata.
unajuaje kama
Wewe uko hapa unaimba kila siku Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, na una mahali pa kulala, unalala nje kama umbwa.
Sawa.
Mimi nataka kuambia Wakenya, imefika wakati tuungane kama Wakenya. Haijalishi wewe ni kabila gani, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkikuyu, lazima wakora watatu waende nyumbani.
pikipiki ya loan imeenda?
Mpaka Wabukusu.
William Samoei Ruto, Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta.
Tufuate nani?
Wacha niwaambie hapa, tutafuata kiongozi ambaye atafanya kazi kama Ibrahim Traore kule Burkina Faso.
Ufuate nani? Na usituambie Bukusu. Usia
Huyo ndio kiongozi mimi nimeona anaweza kuchapa kazi.
Kama zamani alikuwa anavuta bangi chini ya
nakimbia, nakimbia, nakimbia.
Nani?
Na mimi wacha niwaambie, mimi nimeona kiongozi anaweza kufanya hii kazi.
Wachane mambo ya nani we.
Ni kiongozi mmoja tu anaitwa George Natembeya kule Trans Nzoia. Huyo ndiye anaweza hii kazi. Huyo anaweza fanya kazi kama Ibrahim Traore kule Burkina Faso.
Akikimbia na sisi.
Sasa mimi ninashindwa. Kuna watu kule nashindwa, kuna watu kule Mount Kenya.
Mauji sio yako iende use uji. Unajua hiyo sauti inatoka hapo.
Kuna watu kule Mount Kenya.
Alafu ndio utakuja udai mtu akupe pesa.
Songa oda.
Kuna watu
Wewe niliomba nani?
Ulimwona ulikuwa na
Songa oda.
kuna watu kuna watu
Mr. Speaker.
Uji huyu hajalipa uji na natiti
mimi ni speaker, sitaki kelele.
kuna watu songa wachana.
Sitaki kelele. Mr. Speaker, patient. Bwana order.
Kuna watu kule Mount Kenya ati wanataka kufuata ule mjamaa amenona saa hii anakuja hapa kutusumbua na huitwa Uhuru Kenyatta.
Dennis maliza.
Kuna watu eti wanafuata Raila Odinga na bado wako na shida, hawezi kufunza watoto wao. Mtu ako hapa anaimba Raila Raila, na kutoka uzaliwa umeishi kwa mabati, mama yako ameishi kwa mabati, baba yako ameishi kwa mabati. Wewe ni ng'ombe na wewe ni takataka. Kuna watu wanafuata Uhuru Kenyatta, kuna watu wanafuata William Samoei Ruto, kuna watu Wanafuata William Samoei Ruto.
Oya, bana George
Huyo ndio baba yetu.
Huyu William Samoei Ruto, huyu William Samoei Ruto hafai.
Wewe, shida yenu ni nini Makende? Wanaingia.
Wale watu wanafuata William Samoei Ruto waache kufuata William Samoei Ruto na tuungane kama wananchi.
Maliza.
Asanteni.
Asante aje. Kuna neno umesema ya maana ndio tuseme asante.
Wanabunge oye!
Kwa jumla na nashukuru kwanza, nashukuru Mungu, kwanza nashukuru Mungu na wanabunge na wanabunge wote na spika kunipatia nafasi na kupatia nafasi.
Sasa sijui ziko mingi. Sasa sijui sasa zimejifuta wapi. Sinizi tu. Naona venye ziko mingi, unaona?
Sasa mimi najulikana kama kawa wanaita engineer wenyewe 7 in the hour kutoka Siaya County.
Sijui ziko wapi. Nataka nizidelete. Unaona ziko mingi.
Mimi naongea kama mwana direct mwana number one.
Ukiziona. Ukitaka kutuma unaona zinakuja, lakini sasa venye utaanza kuzipata, sijui ziko na base gani.
Hii mambo ya Ruto kuungana na Uhuru sio ni kitu ilianza saa hii. Hii ilikuwa ni before. Hii ni ya pili kwa sababu hapo ile ya kwanza alikutana haikuwa watu wa Kenya kujua.
Hii inakuwa tu miezi 2 kama
Sasa hii imekutana hii sasa wanakutana hii tena sasa mara pili kwa sababu wanataka hiyo nafasi. Hiyo nafasi ipatiwe mtu hiyo nafasi ya Kindiki ambayo Kindiki alikuwa anashikilia ipewe mtu kutoka Mount Kenya.
na zero yes.
Hicho kitu hiyo hapo hapo hiyo ndio Uhuru alikuwa anataka Ruto apatie na ajaze nafasi. Jambo la pili, mambo na Raila AU.
Lakini nimejaribu kulipa, najua namaliza mwezi wa tatu.
Mimi katika AU Raila ameweza na shida kwa sababu hapa wale ambao wanabunge ambao wako hapa wengi wao na nasikia wengi wao wanasema ati Raila asishinde.
Next year. Lakini wa tatu pia nimechoka. Kama naweza nitolea naweza toa. Nimelipa 200, 223.
Mimi kwangu wewe kama unataka Raila ashinde, hiyo ni yako. Mimi nataka Raila ashinde hii kwa sababu na najua wengi wao kwa sababu najua Raila kushinda hii kitu, wengi wetu hapa watalia, wengi wao hataonekana. Sasa na hao kwa hapa wakumbuka na hao wa Central. Sasa na watu wa Central wanataka hii kitu iende isiende, Raila ashinde, sababu Raila akalesi Raila baba Raila Amolo Odinga akuja kuja na hii rais bandia huyu ambaye ni Ruto, ambaye ni Mr. Tangama 2027, kwa sababu ikifika 2027 nikimalizia Mr. Speaker, kwa sababu Raila kesi hata Raila mwenyewe akishinda hata resign, kwa sababu ata resign akuja mambano hii aone vile atapanga 2027 akuja join the takataka yote nyumbani akiwa pamoja na hii rais bandia nyumbani.
Nimezifuta na anasema bado zingali. Unaona hapo inaonyesha imejaa 128 kidogo.
Sasa Mr. Speaker, nipatie time. Asante sana Mr. Speaker.
We nani? Bwana weka chini bwana.
Wewe.
Order, order, order.
Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Mimi kitu nataka kusema leo, tumeona wakora wawili wamepatana, William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta na ule mwingine wa ODM ule anaenda AU anaitwa Raila Amolo Odinga.
Abu, nisike.
Hao watu watatu ni mikora ya hii nchi. Hao watu ndio wanakula hii nchi na hao watu ndio wamepanga kutupanga kama Wakenya.
Mr. Speaker. Hello. Order, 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 order. Order.
Sasa swali ni ya nini?
Swali si umeongea?
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Kuna saa zingine pia tuage jokes pia kitu yenye tunaongea. Penye Uhuru na Ruto alikuwa, Raila alikuwa hapo.
Si wote ni watatu ndio wanakula hii nchi?
Nimekuuliza Raila alikuwa.
Jibu swali.
Raila alikuwa.
Hao ndio wanakula hii nchi.
Oh, order.
Nimekuuliza Raila alikuwa hapo.
Alikuwa.
Raila alikuwa hapo.
Haya, hakukuwa.
Sawa.
Sawa, ongea kitu yenye uko mbali.
Haya, sawa sawa. Sasa wananchi, wacha niwaambie, hao watu watatu, William Samoei Ruto, hao ndio wanajua hii Kenya vile wanakulanga. Uhuru Muigai Kenyatta na ndugu yake mkubwa wa ODM,
Wewe sasa wewe.
hao watu ndio wameharibu economy ya hii nchi. Na mimi nikisema hivi wengine wanasikia uchungu. Mimi wacha niwaambie wananchi, kama mnataka kutoka kwa minyororo ya umaskini, Kama mnataka kutoka kwa minyororo ya umaskini, lazima Uhuru Muigai Kenyatta aende kwa Mama Ngina.
Order, order, we. We. Yako kwao.
Lazima William Samoei Ruto akwende Sugoi. Lazima Raila Amolo Odinga akwende Bondo. Mimi acha niwaambie,
Na wewe utabaki wapi?
sasa hivi tunataka viongozi ambao watasaidia hii nchi. Hatutaki maburoka, hatutaki wakora. Huyu Uhuru Kenyatta huyu anaenda kupatana na mkora mwenzake kule kwa nyumba, atuanze kupanga hii Kenya.
Sasa utasimama na hii viatu zako.
Tunataka kuwaambia leo, sisi kule Mount Kenya tunajua Rigathi Gachagua. Huyu mwingine anaitwa Uhuru Kenyatta alimaliza tamu yake, akwende na akwende akwende na akwende kabisa. Sisi tunajua Rigathi Gachagua. Na sisi wacha tuambie Wakenya, hatutakubali hao wakora watatu kukuja kutupanga.
Wanakuuliza Uhuru amekuibia kwako.
Uhuru Kenyatta ni mwizi, wache kushinda hapo. Mimi nataka kuambia Wakenya ukweli. Sisi kama vijana, wakati ile Uhuru Kenyatta alikuwa walibeba Central Bank wakati wa handshake, wakaenda naye wakiwa na ndugu yake mkubwa. So walibeba Central Bank wakaenda naye hadi saa hii tena wanataka kutuletea ingine, waanze kutuibia wakiwa na Uhuru Kenyatta pamoja na ndugu yao.
Hizo siasa zako zilipitwa na wakati.
Mimi nimesema hivi, vijana lazima tuungane. Unajua
Yaani hata una akili unasema Raila aende nyumbani.
msitu inakuanga moja, msitu inakuanga moja, lakini hii msitu iko na simba tatu, na hii simba kazi yao ni kutukula kila siku kila siku.
Mtu kama wewe.
Sisi tumesema hivi, raundi hii hatutaki Uhuru Muigai Kenyatta na hatutaki William Samoei Ruto na hatutaki Raila Amolo Odinga.
Sawa, sawa.
Lazima waende nyumbani wote, lazima waende nyumbani wote.
Toka. Si utoke.
Asanteni.
Wewe Omoshi, kuna tangazo.